Araka hadhihi almu'jiza man alladhi akala khubzan thalitha, na kwa pia kwa Allah alokuonesha huu muujiza, nani kala mkate wa tatu? Kijana anasema hapana bwana, mimi sijala mkate wa tatu. Hey, hujala mkate wa tatu? Kama mimi sijala mkate wa tatu. Sawa, twende na safari. Wanaondoka, wanaondoka, wamefika pahala wanakutana na milima mitatu. Baada ya kukutana na milima mitatu, Isa anaambia kijana wake, kijana, unaiona ile milima mitatu ile? Kijana anasema naam, naiona milima mitatu. Akaambia milima mitatu ile nitamuomba Allah aigeuze na aibadilishe iwe dhahabu. Kijana akasema hapa hamna tabu. Isa akanyanyua mikono juu akamwambia, ya Rabbi, Allahumma ya khaliq al-makhluqati ya mujiba ad-da'awati ad'uka ya Rabbi kama amartani astajib du'ai kama wa'adtani innaka la tukhlif al-mi'ad Allahumma hawwil alaina ila dhahab fatahawwalat ila dhahab. Isa akamwambia Allah, nakuomba ya Rabbi kama ulivyotuamrisha kuomba na umeahidi kwamba tukiomba unatupa, mimi nataka ubadilishe hii milima yote iwe milima ya dhahabu. Fatahawalat ila dhahab, milima yote ikabadilika ikawa milima ya dhahabu. Baada ya muda mchache kijana akawa anacheka anafurahi, ambaye Isa, kuanzia leo mwalimu wangu, mimi na wewe ufukara, umaskini basi. He, sawa, subiri kwanza, subiri. Anamwambia Isa, subiri kwa kijana wangu. Ehe. Vipi tena mwalimu? Ambia unauona mlima wa kwanza? Ambia naam, mlima wa kwanza nauona. Unauona mlima wa pili? Naam, mlima wa pili nauona. Na mlima wa tatu je? Ndio pia nimeuona. Basi akamwambia mlima wa kwanza ule ni wangu mimi mwalimu wako. Mlima wa pili ule ni wako wewe kijana wangu. Na mlima wa tatu ni wa yule aliokula mkate wa tatu ambaye mimi na wewe hatumjui isipokuwa anamjua Allah peke yake. Kijana akasema Isa, ana alladhi akaltu, mimi ndio nimekula mkate wa tatu ewe Isa. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad. He, wewe ndio umekula mkate wa tatu? He, basi akamwambia hufai tena kutembea na mimi. Hufai kuongozana na mimi wewe. Kuanzia sasa hivi, kuanzia muda huu, mimi na wewe basi. Na hii milima yote chukua, nenda nayo. Kaambia sawa, hamna tabu. Maadamu ti mali hizi, wewe nenda, hamna tabu. Isa akaondoka zake akamwacha kijana pale. Baada ya kumwacha kijana, kijana akawa anajiuliza namna gani ya kubeba mali akauze. Wakati anajiuliza kijana pale, ghafla wakatokea watu watatu. Baada ya kutokea watu watatu wakawa wanne jumla. Akaona hawa watu wale ibidi niombe msaada wanisaidie hao. Kitu cha kufanya akawaita. Baada ya kunjoeni, jamani tusaidiane. Hapa jamani, unaona milima yote mimi ndo bosi, mimi ndo tajiri, yote ya kwangu hii. Kwa hiyo cha kufanya tusaidizane kubeba, tukauze, tugawiane mali. Vijana wakasema sawa, hamna tabu. Mmoja kati yao akawaza, hapa tuna njaa. Kwa hiyo tufanye jamani, tuna njaa. Cha kufanya hebu tujichangeni changeni pesa, alafu tumtumeni mmoja wetu aende markiti akanunue chakula tule tupate nguvu, alafu tubebe mzigo tukauze. Wakasema hamna tabu, wakachanga changa wakampa mmoja akaondoka zake. Yule ameondoka tu, shaitani anamuingia mmoja kati yao. Baada ya kumuingia anafanyaje? Abe bwana vipi? Milima iko mitatu. Baada ya mitatu na nyinyi mko wanne, hamuoni kwamba alokwenda marikiti anaongeza idadi? Hebu washirikishe wenzie, muue huyu mbakie sawa kwa sawa. Ama jamani, mimi kuna kawazo kama njia hapa sasa hivi. Wazo gani hilo? Milima iko mitatu na sisi tuko wanne, hatutoshei milima hii. Kipi cha kufanya? Yule mwenzetu aliyokwenda marikiti yule anaongeza idadi. Kwa hiyo kipi cha kufanya? Inabidi tumuueni yule ili tubakia sawa kwa sawa. Sawa basi limepita hilo, halina tabu. Na yule aliyokwenda marikiti shetani anamuwahi. Baada ya kumwa anafanyaje? Ananunua chakula cha watu watatu. Baada ya kununua chakula cha watu watatu anakitia sumu, alafu anunua chakula chake mwenyewe anakula. Amaliza kula, lengo na madhumuni kwamba wale watatu wakafe, milima yote abakie nayo mwenyewe. Amekwenda, amefika. Baada ya kufika anawakabidhi chakula. Kuna mmoja kajificha, anampiga rungu la kichwani, hapo hapo aondoka anakufa. Na wale wanachukua chakula chenye sumu wanakula, wote wanaiacha milima kama ilivyo na inabakia kama ilivyo. Tilkumud dunia, hii ndo dunia ndugu zangu Waislamu. Dunia hii tunafanyaje? Tunaiacha, tunaondoka. Hakuna alosalimika katika hii dunia, hakuna atakayebakia hai milele katika hii dunia, yeyote atakufa. Hebu jiulize kwanza, Bwana Mtume Muhammad yuko wapi leo hii? Mtume kaondoka. Mtume kaondoka. Haitoshi, hebu fikiria, Tanzania hii kuna mzee ambaye kapigania uhuru, si ndio? Mpaka leo tunaitwa tuko huru, si ndio? Nchi huru eh. Mzee Nyerere yuko wapi? Nyerere leo? Imepita miaka mingapi toka apigania uhuru? Yuko wapi leo hii? Kaondoka, kaiacha dunia. Haitoshi, kulikuwa kuna jembe hapo nyuma hapo, rais alikuwa hatari, lakini mbona malakul mauti hajashughulishwa na urais wake?
Aseme bwana, wewe Magufuli, wewe ni rais mashallah, kwa hiyo kama ni rais wewe, mimi nakuogopa na kuacha. We ye nani? Kaka, umefika muda wake bwana. Malakul mauti huwa ana kawaida yeye. Eti asema yeye bwana Malakul mauti, mimi ni rais bwana, na uwezo wa kuambia Watanzania wote wakachanga hata kama ni 10,000 10,000 nikakupa pesa. Anasema la ahabal muluk, sishughulishi na ufalme wa mtu, sishughulishi na jeuri ya mtu, sishughulishi na nguvu za mtu, sishughulishi na cheo cha mtu. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuichukua amana, na anachukua anarudisha. Ajabu ni kwamba hatujasema jamani, rais huyu Magufuli rais alikuwa kapambana sana mpaka tumefika tulipofikia, cha kufanya kitu gani? Cha kufanya tusimzike pale Ikulu pa tukamweke tu tunamtizama. Mbona mnasema hivyo? Amemaliza kukufa, baada ya kufa amekaa siku zake, watu wamejiandaa. Leo hii tunavyozungumza yupo hapa chini ya ardhi hapa, amelala hapa. Hakuna atakayebaki hai meshekhe. We hata kama uwe rais, uwe mbunge, uwe waziri, uwe nani, kuna siku utaondoka, utakufa. Hata kama ukawa una mali kiasi gani, yani ifike pahala hii Dar es Salaam yote iwe ni mali zako tu, watu wote wafanyeje? Watu wako. Shekhe, kuna siku utakufa na utaondoka na utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayebakia hai milele katika hii dunia. Kila mmoja atakufa na ataiacha hii dunia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad nuril qalbi wa qurratil ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad nuril qalbi wa qurratil ayn wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuhar rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلاف بالتحقيق قاتل الكفرة والرفض وزنديق أفضل الصحابة الشيخ القبر معدن الصدق والوقار صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق قابل الرفيق والإمام الحق وتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا حسن الخاتم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا حسن الخاتم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا حسن الخاتم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الدنيا في أيدينا ولا تجعل الدنيا في قلوبنا. اللهم اجعل هذا الدنيا في أيدينا ولا تجعل الدنيا في قلوبنا. يا